Ukiona mwekezaji anatumia nguvu kuwarubuni nyinyi awaibie mali yenu, sio mtu mzuri. Na nyie sijui Wazaramo wenzangu, sijui mmekuwaje? Ukishaona kakibundu kahela zile Msimbazi na 5,000 5,000, akili inakuruka. Haipendezi wazee wangu. Lengo la serikali ni zuri, si tunataka tupate maeneo. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anachukua vijana 150. Kama amesikia Mwana Rumango ameshafanya semina usaili, vijana 150 anawapeleka Morogoro mwezi mzima, tunawaleta pale Paraka, wanalima, serikali inaleta kila kitu. Leo wenyewe tunasema mradi vijana 150 hapa tuchukue tena, waende Rusua Morogoro, warudi hapa waje wakae, wanalima ufuta mbaazi, maeneo ni ya kwao, heka 300. Mnatoa wapi maeneo? Mtaanza kusema Paraka wanapendelewa. Sasa hivi Vikumburu tunaenda kuweka mradi wa mboga mboga heka 2,000. Serikali inaleta kitu, nyie wenyewe pale wanalima vijana, wanauza mboga, magari ya serikali inapeleka kuuza mjini, pesa za kwao. Kwa mwaka wanaolima mboga mara 4, magari yanasafirisha. Nyie tunataka tuwaletee miradi, mtatoa wapi? Mzee kama huyu ambaye angekaa amsaidie mtendaji na mwenyekiti, anatetea wezi ambao hawaishi Vikumburu na ni Chakenge. Naomba niwahakikishie, nitamke haya maneno yangu, maeneo yote ya serikali yatarudi, yatarudi, msiwe na hofu. Huwezi ukadanganya serikali, hivi vitu vinajulikana, viko wazi. Na hata kama mtu alipewa eneo, kuna mihitasari halmashauri kuu ya kijiji, si ndio? Na kijiji kama kijiji kina heka zinazotakiwa kitoe, mwisho ni 50. Mtu aweze akamiliki heka 100, 500, hata hizo 60 anamilikije heka 60? Kijiji hakina mamlaka ya kugawa, lakini watu wame back up taarifa zinajulikana, kila kitu tunakijua. Na nilipenda nije kwenye mkutano, tusije tukaona watu wanaitwa ghafla ghafla. Mnaona kuna watu watahojiwa na hatua zitachukuliwa, lakini kikubwa maeneo yatarudi. Mwenyekiti, leo ni tarehe 11, tarehe 24 nitafanya hapa kikao. Nitakapofika hapa uwe na orodha ya vijana wote wa Chakenge na kunaambia maeneo ambayo umetenga kuwapatia. Kwa hiyo yale maeneo yatasomwa kwenye mkutano wangu wa tarehe 24 hapa.